Nukta ya pili ambayo imeonekana ina nafasi kubwa sana, nayo ni ilgha daur usra. Tuondoshe familia nafasi yake kwenye malezi, kwenye maelekezo, sababu katika muasasa mkubwa wa Kiislamu ni familia. Familia ina nafasi kubwa sana kwenye malezi. Baba na mama mwenye nafasi kubwa sana nani kwenye malezi? Jamani, siwaulize walimu wangu jamani. Baba na mama mwenye malezi hasa, mwenye nafasi kubwa sana ni nani? Asante. Haya, mama. Sije nikaingia kwamba kuna kauli mbili, lakini tuchukulie ni mama. Na mimi nadhania hivyo hivyo yani. Naogopa kukata kauli, lakini nadhania ni hivyo hivyo. Kwa sababu wenyewe wanasema wataalamu wa lugha, sehemu ambayo Qur'ani au hadithi inamlenga mama huwa inatajwa walidaini, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu. Sema hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema abawahu hakusudiwa baba. Ikitajwa walidaini basi hakusudiwa mama, sababu mama ndio anayezaa. Lakini abawahu hakusudiwa baba. Warafa abawaihi ala arshi, akawaweka wazazi wake kwenye arshi. Akusudiwa nani hapa? Ha? Ha? Akusudiwa baba. Warafa abawaihi ala arshi, warafa walidaini, warafa abawaihi ala arshi. Hata kwenye mirathi pia wali abawaihi likulli wahid minhum as-sudus. Hapa akusudiwa nani? Akusudiwa baba. Kwa ile hadithi ilipokuwa sema fa abawahu, ashiriwa baba hapa. Kwa ile kuna baadhi ya watu wanasema mlezi mkubwa akusudiwa baba, kwa sababu ndio iliyokuja ishara ya lugha inaashiria huko. Yuhawidanihi au yunasuranihi au yumajisani. Daurul usra, jamii, familia. Ilgha daurul usra, familia iondolewe nafasi yake kwenye malezi. Hivi mnajua sasa hivi mpaka ni katika jambo la fahari kubwa kwamba mtoto wangu mimi yuko boarding. Maana yake nini? Kumnyima malezi ya mama, kumnyima malezi ya baba. Na mtoto kuna kipindi katika malezi anayohitaji, anahitaji malezi ya mama kuliko mtu mwingine yoyote. Anti ahaqu bihi au biha ma lam tunkihi, maadam hujaolewa kwa umri huu unastahiki zaidi ubaki naye mpaka akue. Daurul usra ilgha, liondolewe. Mpaka mwanamke anasikia vibaya akiwa ni mama wa nyumbani. Inawezekana mshahara wake anaupokea nje na mshahara anayemlipa mfanyakazi ndani kuna option kidogo tu, akitoa nauli, akitoa kero zile anazopata nje na nini hivi, kufanya hivi, zafanana na anayemlipa huyu ambaye yuko ndani, lakini tu lazima aone atoke nje. Ilgha daurul usra, familia. Familia zipoteze dira ya malezi kwa watoto. Mimi mara nyingi sana nikizungumzia masala haya nazungumzia namna gani mwanamke alivyokuwa ana uoni wa mbali kwenye malezi. Huwa nazungumzia baadhi ya viongozi wakubwa waliolelewa na mama zao na wakawalea mpaka wakafikia level ya juu. Mmoja wapo kwa ni Imam Shafi rahimahullah. Imam Shafi rahimahullah amefiwa na baba yake akiwa na umri wa miaka 2. Nani kamlea hadha alalim? Aliolea mwanachuoni mkubwa huyu nani? Mama. Kafanya juhudi kubwa mpaka Imam Shafi rahimahullah amekuwa ni dunia inawezekana ikaenda daula au dual zikapotea zisitajwe, lakini anabaki anatajwa. Lakini kazi imefanyika na usra, tena mama, baba hayupo. Rabia ar-Ra'i, bali anahesabika Rabi'atu ar-Ra'i ni katika baadhi ya magwiji wanaochuoni wakubwa ambao Imamu Malik rahmatullahi alayhi amejifunza kwake.
Rabia anaitwa Rabi'atur Rai kwa sababu ya upeo wa maarifa aliyokuwa nayo. Akiangalia masala kwenye sheria, kwenye hadithi na Qur'ani hakuna, hutumia rai ambayo imebeba chemchemu ya maeneo mawili hayo. Rabi'atur Rai amekuwa ni mashuhuri kwa jina hilo. Mama ndo kalea. Kwa ile daurul usra ni sehemu kubwa inayopigwa vita. Wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam amesema, wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mwanamke ni mchunga kwenye nyumba ya mumewe, ataulizwa kile ambacho amekichunga. Ukimwona mtoto kwenye familia labda yukoje hivi, wala familia la sijisifu, ni familia chache mno, chache mno zinazoingia kwenye malezi kweli kweli, ni malezi ya kiungu, au kapata mja mwema akamuongoza yule mtoto akafikia kule alikofikia. Lakini watoto wengi sasa hivi tunajifaharisha watoto wetu wako boarding. Tena mtoto amefikia level, ana umri, ana age ambayo hastahiki hata kuwa boarding. Mtoto ameletwa boarding asubuhi saa 4 watu wametolewa, sema nyumbani likizo lini? Likizo lini? Alia. Hajui yani yeye aona kama vile kaletwa mara moja tu watu watarudi. Ndio kaeko mwaka mzima. Ilgha dawr usra. Sasa hivi kuna ilgha dawr usra, kulea watoto na kulea wazazi wetu. Mpaka kuna nyumba za wazee. Kule mjini Tanga kuna mabanda ya wazee. Daurul usra isiwe na nafasi, kwa sababu ndiyo muasasa mkubwa ambao unaogopewa. Huu lazima uondoke. Na ili ujue kama usra ni muasasa mkubwa, upo katika agenda ya shetani. Ibilisi lain akiwaleta wale baada ya kuwatoa waende wakafanye majukumu yao ya kupoteza watu. Akija akiwahoji, hey, umefanya nini? Ah, amefanya mtu amelewa. Wewe huyu kazini. Wewe ambia hujafanya kitu, ondoka. Hujafanya chochote, ondoka. Akija akisema kwamba mimi nimefanya juhudi zangu mpaka mke kamwacha mume kamwacha mke wake, katoa talaka. Ambia wewe ndio unifaa, na anamvisha taji. Kwa sababu usra ni kitu kikubwa kwa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi huyu kiumbe na abalisi wengine wanatambua dauru usra. Kwa hiyo lazima ipigwe. Familia zimepigwa. Hata wewe ukitoka wakati mwingine ukiangalia ufanye kushukuru Mwenyezi Mungu kwa tofauti na wenzako. Sema alhamdulillah alladhi najjani minka. Uko tofauti. Na kama uamini, piga jicho uangalie wenzako, wewe uliokuwa hapo. Iangalie familia yako. Utajihisi kama vile ni kiumbe mwingine. Kwa hiyo Ibilisi lain akipata shetani ambaye ameweza kumtuma kwenye majukumu, akiwa familia ile kaitenganisha, watu wameachana, vurugu, ugomvi. Ugomvi umeendelea mpaka sio wewe na mke, familia mbili. Ile kwake ni tukio moja kubwa sana. Huwa hupewa zawadi. Kwa hiyo ilgha dawrul usra, familia zisiwe na nafasi. Na ndio maana subhanallah, katika aya za Qur'an kila ugomvi ulivyokwenda zimeingia aya za ajabu sana. Aya za talaka zimeingia aya mbili za ajabu sana. Bali nataka niseme ni tatu, lakini nataka nitaje hizi mbili. Allah baada ya kuzungumzia masala tu wameachana hivi, akazungumzia masala ya mahari, illa an ya'fu au ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansau alfadla bainakum. Basi kama mtasamee mahari, mambo yashapita vurugu vurugu hivi, umemvunja hisia zake huyu mtu na nini, ili pia kusitokee ugomvi, utapata nyingine. Aqrabu littaqwa. Lakini kama kumepita umechukua hela zako, basi wala tansau alfadla bainakum, sisahau fadhlani baina yenu, sisahau. Hii yote ni kwamba familia zibaki pamoja. Baada ya hiyo tu yaingia aya ya sala, hafidhu ala salawat Salatu wastaqumu lillahi. Alafu baadaye zikimalizika zinaingia aya tena za talaka, kana kwamba isivunjwe talaka vile mnavyotaka. Talaka ina utaratibu kama ilivyokuwa swala. Sababu ukiangalia ilikuwa hakuna munasaba za hizi aya kuingia, lakini wal ilmu inda Allah, katika baadhi ya ulama wasema inaonekana munasaba ni Allah kufanya lafta, kuwageuza, kukufanya ufanye tanabu ya kwamba usifanye talaka kama ni kitu cha kawaida, kina utaratibu kama ilivyokuwa swala. Hafidhu ala salawati wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Kwa hiyo ilgha dawr usra kukaa kuna kumeweka mwanya mkubwa sana, mkubwa. Sishangai watoto hawa kuwapeleka boarding, alafu na wewe kupeleka nyumba za wazee. Nyi wazee mwafanya kulalamika, lakini wallahi nyinyi ndio mmewadhulumu zaidi, sababu mshakula chumvi tena mkaenda mkifa kule. Si mshastarehe jamani, mshamaliza kila kitu. Huyu ni mdhulumu wewe jamani. Mimi mara nyingi nikifundisha, nikitoa darasa, wakati mwingine napenda niwaulize, tufanye mukara, nani kadhulumiwa zaidi, huyu mzee mnayegomba sana au huyu mtoto? Mimi naona sana ni mtoto jamani. Mbona mmenitolea macho sana? Mzee wangu yule pale kwa ni pastori nzuri za Pangani. Hebu mzee niambie, nani kadhulumiwa zaidi, mtoto au mtu mzima au babu? Tulipomchukua mtoto tukampeleka tunaita boarding katika lugha ya kigeni wenyewe. Eh? Alafu na wewe ukapelekwa kwa nyumba za wazee, mnazihitaji? Sheikh Shamsu mnazihitaji katika lugha ya kigeni? Tutasema lugha almustawrada. Tukawapeleka. Nani kadhulumiwa zaidi? Huyu mdogo alipelekwa boarding au alipelekwa nyumba za wazee? Ha? Mtoto, hii natija. Mtoto. Msione vipi jamani, mtoto. Mtoto alikuwa na hamu. Bali wallahi wakati mwingine tu daurul usra imekosekana mpaka mtoto akifiwa na babake ashaitwa jina la yatima tu, ashakuwa mzigo. Si tulikuwa mizigo. Bahati nzuri na mimi nimeuonja, nilikuwa ni mzigo, mkahangaika hangaika mpaka nikapata mtu akanistiri. Alhamdulillah. Mzee wangu Abubakar Mngumi, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataghammadu bi rahmatihi. Kwa hiyo wajihisi umekuwa ni mzigo, familia hazikuwezi. Mtoto mmoja. Hizi nyumba za mayatima zisingekuwepo kama familia zingekuwa ile haijapigwa vita. Familia zimepigwa vita. Hivi ni kweli mtoto wa kaka yako, kwa sababu katika yatima dha makraba ana malipo makubwa kumlea. Unajua kuna baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mazito. Mimi nashangaa katika ufundishaji wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam. Yaani kila ukichukua hadithi ukiangalia kwa mbali wagundua vitu mpaka akili yako ni ndogo, waogopa kuvisema. Mtume aliposema kulea yatima, alafu aliweka ishara, na wanasema wanachuoni ishara wakati mwingine inakuwa ni nzito kuliko dilalati al-alfadh. Asema ana wakafilu liyatimi, asemaje? Akasemaje? Hakadha. Mtume wa Mwenyezi Mungu sisemi kwamba alishindwa kutafuta maneno ya kuyasema, lakini hili lina uzito mkubwa, wala hakuna neno jingine la kuweza kuliweka. Dilala ya ishara aqwa. Hakadha fil janna. Familia hawajui hili. Familia zimepigwa vita sana. Leo nilikuwa nimekaa na shekhe wangu, akatuelezea kwamba mzee wetu katika wazee wa mji hapa, akatuelezea tukio moja la ajabu Pangani la mauaji ya tukiangalia sasa ni mateso ya kifamilia. Chukua risasi kapiga watu wengi sana. Kumbe mzee ndo atuelezea alikuwepo siku aliitwa sasa, kafanya juhudi kubwa mpaka Allah akajalia khair. Ala kulli hal, familia zina mipasuko mikubwa, na hii mipasuko ni natija ya kipigo, Na wazazi ninyi watu wazima baadaye ambao mtakuwa mmeshachoka, naomba Mwenyezi Mungu atukinge na hali kama hiyo. Kuchukuliwa na mwanao naye ukapelekwa boarding, usimlaumu. Hii ni jazaa kule anakumbuka ulivyomnyima. Kuna watoto wamedumaa kukua kwa sababu lile neno mama kwake linampa afya njema, akilitaja, akimuona, akiita kaka, akiita mjomba. Kuyakosa yale yanaleta athari kubwa sana. Kwa leo ilgha dauru al-usra bal al-um bal al-walid. Kuna tukio la mzazi mmoja yuko bize sana, mama bize, mzazi baba naye yuko bize, akiingia ingia usiku mwingi, akitoka toka usiku mwingi. Siku hiyo mtoto amwambia babake, baba naomba dola moja, naomba dola 10. Ya nini hiyo? Baba nigie dola 10. Mtoto mdogo tu. Basi baba mtu akamgombesha, nenda kalale. Mtoto akaenda kulala. Lakini akafikiria, mtoto wangu ameniomba hela, sijui ni ya nini. Dola 10 akampa. Siku hiyo asema mtoto, silali mpaka baba aje. Wewe asema silali mpaka baba aje. Siku mwingi mtoto amekaa kwenye geti. Mpaka huko bibi baba aingia sijui saa 6 au saa 5. Aingia, funguliwa mlango, amsema uko mko macho, azungumza, anambia baba, wewe mwambie mtoto yani lugha yake. Baba, kwa lisali moja waingiza shilingi ngapi? Unajua watoto na lugha moja ya ajabu sana. Mimi na mwanangu mmoja mdogo wa miaka kama 8 hivi tulipita kwenye jumba moja kubwa kweli kweli zuri pale mjini Tanga. Anaambia baba, nyumba kama ile pale shilingi ngapi? Sisi tuishi kwenye nyumba vidogo vidogo, kumbe kuna jumba kubwa. Shilingi ngapi kama ile? Mimi nikikuwa mkubwa nitajenga nyumba kama ile. Juu nitamweka baba na mama, chini nitakaa mimi na mke wangu. Yaani agawa vyumba kabisa. Unajua watoto ukiwalea wanakuwa na plani ya ajabu vile unavyoona mnavyoishi. Sasa mwambie baba, pata shilingi ngapi kwa lisali moja? Ambia kwa lisali moja mahesabu yangu ya mshahara, kapia mahesabu yake kuta lisali moja kama dola 20. Akazungumza mpaka mwisho, mimi ndalala, enda kalala. Mwambie baba, naomba dola 10 nyingine. Mzee akagomba kweli kweli, akagomba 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 mpaka mwisho akampa. Alipompa akaenda akaeka. Siku katika masiku baba ataka kutoka, mwambia baba, leo ukija naomba nipate lisaa hili moja. Nishapata dola 20, nikupe nipate angalau lisaa. Mtoto atakanunue lisaa moja kwa kukaa na mzazi wake. Dola 20 kwa lisaa mimi ninazo. Lakini angalau nipatie muda. Hatuna time. Uko busy. Mtoto wewe kiumbe unayemwacha, utafukiwa, umewaacha wale. Haujui watakuwa na shafaa gani mbele ya Mwenyezi Mungu kwako wale. Kwa hiyo daurul usra imekuwa haina nafasi kubwa kabisa.